Kama ambavyo mnafahamu, Hifadhi ya Taifa Kigosi ilipandishwa hadhi kutokana na lililokuwa pori la akiba Kigosi kwa tangazo la serikali namba 924 la mwaka 2019 Novemba. Hifadhi hii ilianzishwa pamoja na hifadhi nyingine ya Mto Ugala ambayo iko katika mkoa wa Tabora, lakini vile vile na hifadhi kubwa ambayo ni kubwa kuliko zote Tanzania, hifadhi ya Nyerere lililokuwa pori la akiba Selous. Hizo ndio hifadhi zilianzishwa kwa pamoja. Lakini mwaka huu 2019 tulikuwa na hifadhi nyingine pia zilianzishwa kwenye mwezi wa 5. Tulikuwa na hifadhi ya Burigi Chato, mnaifahamu, lakini tuna hifadhi ya Ibanda Kerwa, tuna hifadhi ya Rumanyika Karagwe. Kwa hiyo mwaka 2019 TANAPA ilipokea hifadhi mpya 6 na kufanya mwaka huo TANAPA sasa kuwa na jumla ya hifadhi 22 ambazo zote ziko kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini baada ya hifadhi hizo kutangazwa, hasa hizi za mwisho, mwaka uliofuata kulikuwepo na changamoto kubwa, changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19 ambao mpaka sasa hivi bado upo. Ulifanya kazi nyingine ambazo zilipaswa kufanyika zikashindikana. Lakini sasa tumeweka utaratibu. Jambo kubwa la muhimu ni kutambua kwanza mipaka. Mipaka ambayo sisi tumerithishwa ni ile ile ambayo ilikuwa ya pori la akiba. Lakini kazi zinaendelea. Pori la akiba Kigosi ambalo lilipandishwa hadhi lina changamoto kubwa. Kwanza, wakati ule wa shughuli za uwindaji, wawindaji hawakuwa wanatengeneza miundombinu. Kwa hiyo hifadhi yetu ya Kigosi haina miundombinu ya barabara. Wakati wa mvua haipitiki. Lakini kwa mwaka huu wa fedha tayari tumefungua barabara kilomita 30 kutoka wilaya ya Bukombe, eneo linaloitwa Kerezia, kuingia barabara zamani walikuwa wanaita ya Mwarabu. Kwa hiyo tumeshafungua kilomita 30 na sasa hivi katika bajeti ya mwaka huu tumefungua kilomita nyingine 45. Lakini kwa mwaka wa fedha ujao tunafikiria kufungua barabara kuanzia eneo la Bugomba B ambayo sasa inaunganisha, itaungana na barabara ya Mwarabu ndani ya hifadhi. Mwezi uliopita mwaka jana tumefanya survey, tumeingia, tumeona hiyo barabara itatufaa sana. Na siku za mbeleni tunafikiria kwamba eneo hili liwe na kituo ambacho kitatumiwa na askari, pamoja vile vile liwe ni lango kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi zikifunguliwa basi zitawezesha na watalii ambao watatokea maeneo haya waweze kuingia hifadhini.